Tunakata rufaa, hatujakubaliana na yale matokeo, kwa hiyo tutakata rufaa. Tuangalie ile pambano lirudiwe tena kujajiwa na hao wengine watakaojaji, tutaangalia nao watajaji vipi. Basi kama tutakuwa tumepigwa, basi inshallah hata kama kuna faini sisi tutalipa, lakini lazima yale matokeo yajajiwe tena upya. Mimi na uhakika sisi ndio washindi wa lile pambano, hatujapoteza pambano. Kwa hiyo mimi sikuwa na chochote cha kumlaumu bondia kwa maelekezo aliyokuwa anampatia kwenda kufanya, na alifanya vile vile, na tulifanikiwa kukamata mchezo kama tulivyokuwa tukimwagiza.
Sasa Amoma, ukisema nyie ni washindi wakati aliyetangazwa ni Juma Choki, hapo unamaanisha nini sasa, wakati hata kwenye rekodi zitaenda kuandikwa za Juma Choki ndo kashinda?
Hata wataandikaje, lakini stili sisi tunaamini bado ni washindi, kwa sababu ile fight sisi tumeshinda.
Amoma, habari ya muda huu?
Bana, salama, unaendeleaje mzee?
Safi, mambo yanakwendaje?
Mambo yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mungu, tuko salama.
Ya, nimekupigia najua ni meneja wa Tony Rashid.
Yes, of course.
Yeah, tunataka tufahamu kuhusiana na pambano limepita. Tony Rashid alikuwa kwenye pambano dhidi ya Juma Choki. Sasa nataka tufahamu kwa upande wenu pambano liliendaje, na kwa upande wenu matokeo yalitokea, mmeridhika nayo, yako sawasawa au kuna shida?
Pambano lilikwenda vizuri na tunashukuru bondia wetu alifanya vile tulivyokuwa tumemuagiza, na tuna uhakika matokeo ni ya kwetu na tumeshinda ile fight tena ile clean bila nani tofauti yoyote. So hatukujua tu majaji walikuwa wameamua vipi yale matokeo, lakini sisi tuna uhakika ni washindi wa lile pambano.
Huo ushindi wa pambano, mtu pengine ambaye hakutazama, unaweza ukamwambia ushindi ulikuwa ni wa aina gani?
Ushindi ulikuwa ni mzuri, tuna ni mnono ambao kila mtu ameuona kwa sababu boxing ni mchezo ambao unachezwa hadharani na kila mtu anaona, lakini pia wakati mchezo unachezwa kila mtu alikuwa anaangalia. Wale majaji nao ni binadamu, wanakaa pembeni wanaangalia, ndio wana score point. Lakini pia nao kuna raia wanakaa kwenye TV zao nyumbani, nao wana score point, wanaangalia. Kwa hiyo raia wameona, na ndio maana huwa wanazungumza, wanasema nini kilichojiri, nini ilikuwaje, na kila jambo lilikuwaje. Kwa hiyo mimi na uhakika sisi ndio washindi wa lile pambano, hatujapoteza pambano. Kwa hiyo mimi sikuwa na chochote cha kumlaumu bondia kwa maelekezo aliyokuwa anampatia kwenda kufanya, na alifanya vile vile, na tulifanikiwa kukamata mchezo kama tulivyokuwa tukimwagiza.
Sasa Amoma, ukisema nyie ni washindi wakati aliyetangazwa ni Juma Choki, hapo unamaanisha nini sasa, wakati hata kwenye rekodi zitaenda kuandikwa za Juma Choki ndo kashinda?
Hata wataandikaje, lakini stili sisi tunaamini bado ni washindi, kwa sababu ile fight sisi tumeshinda.
Ilikuwa raundi ya ngapi na ya ngapi ambapo nahisi kabisa nyewe mlikuwa mnastahili kushinda, au ni ipi ambayo mlipigwa na ipi ambapo mlishinda?
Zote, zote, zote. Kwanza tulikuwa tunampressure mpinzani, tulikuwa tunamkaba mpinzani engo zote, tulikuwa tuna muda wote sisi ndio tunafata, muda wote sisi ndio tunapiga, lakini pia ulikuwa ni ukubwa wa panchi zetu na nguvu. Panchi yoyote ilikuwa ikimkamata mpinzani ilikuwa lazima ayumbe au akumbatie au atetee. Kwa hiyo tulikuwa aggressive, tulikuwa tunapiga, tunafukuza, tunacheza, tuna boxing, tunarudi, tunaingia. Kwa hiyo tulicheza ile fight kama tumecheza na mtu tu wa gym au tulikuwa tunafanya sparring.
Kwa hiyo tafsiri yake ni nini sasa? Pengine mnaenda kukata rufaa au mnatoa ujumbe gani kwa hiki ambacho mnakizungumza kwa sasa?
Tunakata rufaa, hatujakubaliana na yale matokeo, kwa hiyo tutakata rufaa. Tuangalie ile pambano lirudiwe tena kujajiwa na hao wengine watakaojaji, tutaangalia nao watajaji vipi. Basi kama tutakuwa tumepigwa, basi inshallah hata kama kuna faini sisi tutalipa, lakini lazima yale matokeo yajajiwe tena upya.
Hiyo rufaa taratibu zikoje hapa hasa kwenye kwa maana ya kamisheni ya ngumi za kulipwa, inatakiwa mfanye kitu gani haswa? Pengine kama faini mnalipa kiasi gani? Pengine taratibu zinakuwaje mpaka kukubalika? Pengine hakuna taratibu kabisa ya kufanya hivyo.
Utaratibu upo, mnaandika barua ambayo itaomba kufanya hivyo, lakini pia tayari nadhani barua ilishakwenda kwa ajili ya kufanya hivyo. Watatoa sasa maelekezo yao wao kama kuna nini au kuna ada gani inalipwa au ikoje, lakini pia ni lini kwamba hilo jopo jipya la majaji litaketi na kuangalia tena lile pambano upya na kutugia tena matokeo mengine mapya. Kama majaji watakaa wataliangalia lile pambano, watalikagua, itaonekana tena kwa mara pili ameshinda, itakuwa sawa, lakini tunataka likaguliwe na liangaliwe na marefa huru tena, sio marefa ambao watakuwa Yaani wale wale, hapana. Tunataka marefa huru, tutaangalia watatoka sehemu gani, kama watatoka amateur, watatoka pro, watakaa chini, wataliangalia lile pambano. Basi inshallah tutupatia matokeo mengine tena ambayo tutaangalia kwa sisi ambao hatujui ngumi, maana unajua ukiliona pambano unaona kabisa ile pambano mimi nimeshinda, alafu ukaona unaambiwa wewe hujashinda, ina maana wewe hujui. Kwa hiyo sasa kwa sisi ambao hatujui, watu watakaa watajipitia, watatuambia kwamba tulipigwa, tutalizia sawa, tumepigwa, lakini lazima tufanye review.
Au mlikuwa mnapiga makotakota?
Hatuna tabia ya kupiga makotakota sisi. Hatujawahi kumtrain boxer kupiga makotakota. Sisi boxer wetu wanapiga knuckles, na ndio maana watu waga wanazulika.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kuna pengine kuna jambo ambalo lilikuwa limesetiwa ambalo lilikuwa linaegemea upande mmoja, au ni inawezekana ni bahati mbaya tu ambayo inaweza ikatokea kwa mchezo wote, kwa majaji wowote. Lakini kwa majaji wote watatu, kwa nini hamwamini kama waliwatendea haki? Kuna kitu ambacho mnakihisi tofauti?
Jaji wa kwanza alitoa kwa Tony 94, kwa mpinzani 96. Jaji wa pili alimpa Tony 96 kwa 94. Jaji wa tatu ndio huyo kabisa, tukapata na mashaka kabisa, yani katoa 93 kwa Tony Rashidi, alafu kwa mpinzani 97. Ina maana kwa tafsiri nyepesi, kama Tony alikuwa haboksi mle ndani, alikuwa anatembea tembea tu, hamna alichokiona. Kwa hiyo hivyo vitu vinatutia mashaka, ndio maana tunaomba ile pambano. Tumeiandikia kamisheni yetu ya ngumi za kulipwa TPBRC, kamisheni yetu tukufu, nadhani ni wasikivu, watalifanyia kazi hilo jambo, litapitiwa. Likishapitiwa basi tutajua, kwa sababu mpinzani watu ni mtu wa kucheza sana na majaji nadhani. Kwa ndio maana uliona hata kuna fight moja alishawahi kucheza na Loren, ikaja ikarudiwa tena kufanya review na matokeo yakaja akatoka mengine kabisa, kwa sababu sasa inavyoonekana si ndio imekuwa tabia yake au waga na waonga majaji, sisi hatujui. Kwa hiyo sisi tulichoomba tu kwamba tufanye tena review, majaji huru tuwapate wawe sita, wa kwanza wakague kama kutoka magereza, kutoka jeshini, jeshi la polisi wakague, alafu tupate tena wa pili ambao pia ni huru wakague. Basi wale wakitoa matokeo sisi tumepigwa, itakuwa inshallah hamna shida. Tutaendelea na mambo mengine, tutaliacha hilo pambano, tutaamini basi tumepigwa.
Watu watakuwa wanasema kwamba huenda gari linawatoa roho. Ni shida ni gari au ni matokeo yenyewe? Kwa sababu gari si alikabidhiwa, anaweza akarudisha tena.
Mimi sijui habari ya kurudisha gari au nini, kwa sababu heshima ndio kila kitu kuliko mali. Unaona eh? Wisdom is better than the silver and gold, my brother. So mimi sitaki kuamini katika gari kwa sababu mimi huu ni mwaka nadhani ni mwaka kama wa 24 au 25 mimi namiliki magari.
Ndio.
Kwa hiyo ukiniambia leo kwamba ilikuja clown ikanitoa roho, kwamba ndio maana napinga matokeo wakati Tony alishawahi kupigwa KO na Bongani na mimi nikakubali Tony kapigwa, nikaomba rematch. Sidhani kama leo ningekuwa mdhaifu katika jambo hilo kwamba eti kwa sababu kuna gari nifanye hivi. Hamna, gari ni kitu kidogo sana. Lakini pia magari sisi wenyewe tunayo nje ya lile pale la nani la kupewa. Kwa hiyo ni mimi kutoka roho kwa ajili ya gari, iko kitu bado nakataa.
Mnategemea mpaka lini majibu yatakuwa yameshatoka?
Nadhani wiki days ikianza kuanzia kesho Jumatatu na kuendelea, tutaambiwa basi jambo letu linafanywaje na litaendaje.
Basi mimi nikushukuru sana, nadhani tutaendelea kuwasiliana ili tuweze kujua kama mambo yanakwendaje. Tuna hamu ya kufahamu kama rufaa mmeshakata hatua na nini kitafanyika. Tutaenda kuangalia pia hata TPBRC watuambie kama amepokea barua, anaweza kama ametuma barua haijawafikia au imefikia, wao wanasemaje. Basi tutaendelea kuwapa Tanzania taarifa zaidi kuhusiana na mchakato huu jinsi unavyoenda.
Asante sana Bwana Lugano Israel, karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Naam, huyo ni meneja wa Tony Rashid, anafahamika kama ni moja kati ya mameneja au ni kocha pia ni meneja wa Tony Rashid, anaitwa Amoma, ambaye amekuwa akimfundisha pia kocha, amekuwa pia akimfundisha Hassan Mwakinyo, Amosi Nkondo. Huyu anaitwa Amosi Nkondo alimaarufu kama Amoma. Huyu ni kocha wa Mwakinyo, lakini pia ni kocha wa Tony Rashid, ndiye ambaye alikuwa anapambana Juma Choki kwenye pambano ambalo limefanyika siku za hivi karibuni. Wamekata rufaa na rufaa inaenda kusikilizwa TPBRC, kwa maana Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Tutatafuta pia Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania ili waweze kutuambia kwenye rufaa hiyo kuna nini, wao wanachukua hatua gani, itafanyika lini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Tony Rashid amekata rufaa. Tony Rashid amekata rufaa kutokana na pambano ambalo limempa Juma Choki ushindi lakini pia na kuweza kukabidhiwa ndinga crown, unaweza ukaita crown mtoa roho. Rugano Israel ndio jina langu mpaka.